Tumejiridhisha kwamba tatizo lipo, na kama tatizo lipo, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu, na moja ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019, na kazi kubwa ilifanyika ya kuiondoa mifuko hiyo, elimu ilifanyika na hatimaye mifuko yote ilitoweka katika mzunguko, mifuko ya plastiki. Lakini pia taratibu ziliandaliwa kuwa na mifuko ya plastiki ambayo itahakikiwa kwa ubora wake, lakini kuwa vifungashio vya bidhaa maalum, packaging, iwe ya mchele, iwe ya kitu fulani, na inaelezwa kwamba mzalishaji ni nani na anayeenda kutumia ni nani. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba mifuko imeanza kurudi, na mimi kama mkuu wa mkoa nachukua hatua kwa mujibu wa taratibu kwamba Dar es Salaam haiwezi kuwa sehemu ya tatizo ya mifuko ya plastiki kurejea. Kwa maana hiyo, maelekezo yangu ni kama yafuatayo. La kwanza ni kuelekeza Task Force, NEMC, TBS, Jeshi la Polisi na wadau wengine wote kuanza operesheni ya kuiondoa mifuko ya plastiki katika mkoa wetu. Lakini baada ya kikao hiki mkaweke mkakati wa kufanya operesheni ya kuondosha mifuko hii ambayo inaingia kutoka nje ya nchi, mingine inazalishwa na viwanda bubu ambavyo kwa mujibu wa mifuko tuliyoiona baadhi yao wamedanganya au kufeki kwamba imethibitishwa. La pili ni kwamba wakati wa kuiondoa mifuko hii kulifanyika uhamasishaji na elimu kubwa. Kwao ni watake NEMC ambao ndo watekelezaji wakubwa kurudi tena katika hamasa na elimu. Wekeni hata kipindi katika televisheni, katika redio, tueleze kwamba operation inaanza. Wananchi wetu wajue kwamba mifuko hiyo imekatazwa na mifuko mibadala ipo. La tatu, tukutane na wadau. Tunao uwezo wa kuita viongozi wote wa masoko katika mkoa wa Dar es Salaam, maana kwenye mabucha mifuko hii unaiona, wanaouza nyanya, wanaouza wapi, ili iwe rahisi tunapotaka kwenda kwa mwananchi mwenyewe mtumiaji, viongozi wa masoko wapate hiyo taarifa wote, na maeneo mengine ambayo mifuko hii mnaona ndio chanzo na inatumika zaidi, wote kwa pamoja waitwe, tufanye kikao nao haraka inavyowezekana, kabla hamjaenda sasa kufika kumkamata mwananchi aliyenunua na kuanza kutumia. Kikao hicho kiwe kimefanyika haraka, lakini lazima baada ya tamko langu kila mwananchi aelewe mifuko ya plastiki imekatazwa, na kwa mwananchi wa kawaida hana shughuli nayo hii. Hii unaruhusiwa labda tena ipitie TBS na imeelekezwa nani anayezalisha, anampelekea nani kwa ajili ya kufungia bidhaa gani. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida wa sokoni hana muda huu wa kutumia na haruhusiwi kutumia hii mifuko. Lakini pia tunajua madhara makubwa yanayopatikana katika mifuko hii. Moja ni ukwepaji wa kodi, lakini lingine athari yake ni uchafuzi wa mazingira. Mimi nafanya kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, naanza kuiona ile mifuko katika tunapofanya usafi, na mifuko hii inazagaa, inapeperuka, ni uchafu. Kwa hiyo hatutaki kurudi katika uchafu na kuharibu mazingira.